Na karibu mtazamaji wetu, karibu kwenye Kijembe House. Niite mtoto mzuri, mtoto rangi ya pesa, naoga na tui la kwanza, nazi iliyokomaa, sina rangi mbili za ajabu ajabu.
Nami nafahamika kama Mwanamanga Babu, mdada na mipasho yake mjini, na kama kawaida katika Kijembe tutakukata, tutakushona, tutakujuza na tutakufunza.
Aha. Aha. Na ikizidi tunakusuza, tunakuanika bila pedi.
Tunakuanika bila pedi
Naam, kijembe cha leo kinaangazia urafiki.
na sindikiza.
Na Mwanamanga, tunaposema urafiki na sindikiza, tunazungumzia nini?
Tunazungumzia wale wanaofutwa vumbi, tunazungumzia wanaopokea vyama, tunazungumzia wanaopokea urafiki, wanaopokea hidaya wakagoma kulipa.
Umeona ndugu yangu, ndio hapo sasa tunazungumza na wewe. Yaani wewe ndugu yangu umepewa chama, ndugu yangu wewe umepewa hidaya.
Yes.
Lakini sasa ukipewa shilingi 50,000 na maana kwamba ni uregeshe 50 na 55 Ama laki.
Ama laki.
Ukipewa 20,000 ni upewe uregeshe 20,000 na 10,000 juu. Lakini wenzetu wewe ndugu yangu kuregesha huregeshi. Basi kama huwezi kuileta na nyongeza, ilete kama vile vile.
Ilete vile vile kama ulivyopokezwa. Leo ikifika siku ya kuregesha pesa huu, Ehe.
Na maradhi yankuja juu. Lakini pia wataka ujue mama harusi ampendeza ama hajapendeza.
Makeup inamkaa ama intuuza.
Wataka uulize disco la piga ama alipigi.
Antekesha ama mvaaje kwa harusini.
Lakini tukikutafuta simuni ndugu yangu, mteja wa nambari upatikani. Ndio maana tunakuambia hiki kiwembe nchako wewe. Nchako wewe ambaye ukipewa hela za watu kuregesha hutaki kuregesha. Na ndio maana tunasema kama huwezi kulipa usile kitu cha mtu.
Huwezi kulipa cha mtu
Alo! Na kiki kiwembe sio kwa kina dada peke yake, lakini kikiwembe Mwanamanga kinaenda mpaka kwa nyie kabisa.
kwa kina kaka.
Utakuta kaka yule ndugu yangu unaoa, huna hunani. Ndugu zako wamekuchangia, marafiki wamekuchangia.
Jo, gari
Ikirudi hapo hapo suti ya kukutoa wewe kwa pasua uwanja.
na mapeni juu pia tunchangishe.
Umeona eh? Lakini imefika siku ya kuwa kwamba Athumani na yeye anaoa na wewe deni ukalipe hiyo siku. Sasa ndugu yangu ndio hupatikani
Mteja ile shughuli haikuhusu.
kabisa. Ikizidi waja wewe na jifuko lako wewe la alele wajitia dandi dandi, hutaki kujua umezima data. Alafu wengine muongea vibaya wasema kwani nilikwambia mchangie?
Exactly.
Niliwatuma mnichangie. Ndugu yangu ukistiriwa leo na wewe kesho mstiri mwenzio.
Kabisa.
Ukituzwa, ukifutwa vumbi huwa mtu amewekeza, kesho urejeshe
Urafiki mfaida, urafiki mbiashara, urafiki mpato, kucheza manufaa.
kabisa.
Siwezi nikawekeza nikapata hamna.
Ndio.
Kwa hiyo kama huwezi kulipa, siku ile ile nakupokea urafiki usipokee.
Kabisa. Na ikiwa wewe huu mtezo huwezi, usiuingie. Bora mara 10 useme mimi mtoto rangi ya pesa. Wasikia Mwanamanga eh? Mtoto rangi ya pesa, mimi ndugu yangu usinipe hela nyingi siku ya jambo langu. Nipe shilingi 500 tu, nina uwezo wa kuiregesha.
Unakuletea 10,000, wandegesha 9,500, siri yetu.
Siri yetu.
500 wabaki nao ndio uwezo wako.
Kabisa.
Usipokee 10,000 ukaniletea 2,000 naja kupiga dabati.
Umeona eh? Alafu kiwembe tena kinarudi kwenu nyie nyie. Kiwembe kinarudi kwenu nyie nyie. Unakuta kwamba mimi nimegharamika, nasema nakuletea hidaya ya stage, nakuletea MC, nakuletea chupa za maji.
Nakuletea hidaya ya lunch.
Lakini unakuta
bibi harusi namvisha nikaa naisimamia mimi.
Ewa, alafu wapewa vifuko, humo ndani muna kibajia cha kunuka ngwadu, muna kisheti humo ndani na kiafkeki.
Na kiafkeki. Matunzo niliyokupa zaidi ya keki kontena 100.
Matupa vifuko wakati nakupa 20,000 zangu, ukiangalia kifuko cha keki na 20,000 na usu.
Anayetunzwa lazima ashibe. Nakuja kwenye shughuli yako Dabahati, hakikisha ninashiba nikutunze.
Umeona eh?
Usiniweke na njaa ukasema wataka urafiki wangu.
Umeona eh?
Ninapokuja ninabeba zawadi zangu kwako, sikula urafiki sahau.
Ndio maana wengine uregea na zawadi zao. Mwanamanga ndio waona mtu yasema mimi hata hajaniona. Manake wengine wao wajifanya hamuoni kwenye shughuli.
Na kupokea wageni hawajui.
Hamujui. Mtu akuja na kipochi chake akanga, mjua ndugu yangu ulikuja, wajitia hamnazo.
Shughuli unaibeba na kifua. Nkiondoka walia hakunipa urafiki, lakini kupokea wageni pia hamujui. Tujifunze katika Kijembe, tunasema tabia hii ikome.
Kama umezoea na kama ndo tabia yako koma.
acha,